Ni Samsung Galaxy A25 5G. Hii ni series ya Samsung, kama kila mtu anajua A series ni zipi. Kwa hiyo this is the budget series ya Samsung, lakini kiufupi hizi pia ndio most selling, most retail selling kwa watu wengi. So hizi Samsung Galaxy A series sasa hivi zimekuwa zikini excite sana, kwa sababu mwanzo Samsung Galaxy A series ilikuwa ni simu ambayo processor ni mbaya, kamera ni mbaya. The only thing that unapata kwenye budget phone kama hii ilikuwa unapata kioo kikubwa pamoja na betri kubwa. That's why it was loved. Lakini sasa hivi wanazidi kuni excite. Kwa nini wanazidi kuni excite? Please endelea kukaa kwenye video uweze kuona mambo mazuri ambayo yanapatikana kwenye Samsung Galaxy A25 5G. So hii simu ni simu ambayo mpaka sasa hivi ina miezi 2 sokoni na inakuja katika rangi nne. We have a personality yellow kama hii, tunayo Brave Black, Optimum Black pamoja na Optimum Blue pamoja na Fantasy Blue. So without further ado, twende tukaelezee design ya nje ya hii simu. So coming to the exterior design ya hii simu, na ambapo ndio kitu ambacho wameni excite sana. Ukija ukiangalia kwa nyuma, it is made up of plastic, lakini plastic yake they design it in such a way iko kama diamond like au crystal like, kiasi kwamba ukiweka kwenye mwanga kama ni mchana, unaona ina reflect rangi tofauti tofauti kutoka kwenye back nani. Lakini kwa nyuma kuna kamera tatu, kuna flashlight. Ukija kuangalia ubavu wa kulia wa hii simu, unaona the design sasa hivi kidogo ni kama square, lakini it's not like a square. Imeanza vizuri kama square, kuna muinuko ambapo kwenye muinuko ndio unapata a power button pamoja na a volume up na a volume down button, ambapo power button hiyo hiyo side button ndio ambayo pia ni fingerprint. Kwa upande wa kushoto, ubavu wa kushoto hamna kitu chochote, ni sehemu tu ya kuwekea line, ambapo humu ndani unapata ni line mbili, sehemu ya kuwekea line mbili. We have line 1 and we have line 2, au unaweza ukachagua line 1 na sehemu ya kuweka memory card. Kwa upande wa juu we have only one option, ni sehemu ya microphone ya juu. Kwa upande wa chini una sehemu ya kuweka headphones au kuweka earphones. Kuna microphone ya pili, kuna type C port pamoja na kuna speaker ambayo ni stereo speakers, which is tofauti na ile A24 series ambayo ilikuja na only one speaker. Lakini kwa mbele inakuja na kioo ambacho ni very amazing. Inakuja na notch ya juu ya kamera na chini inakuja na kioo chake ambacho ni kina bezel kubwa. So baada ya kuelezea exterior design, twende tukaangalie kioo cha hii simu. So coming to the display ya hii simu. So A25 5G inakuja na 6.5 inches 1080p Super AMOLED display. Kwa the colors sasa hivi kwenye hii simu zinaonekana vizuri compared na zile vioo vya mwanzo ilikuwa ni ambavyo vilikuwa ni LCD display. So sasa hivi una enjoy sana. And the good thing that you enjoy kwa hii simu inakuja mpaka na refresh rate ya 120. It's not a dynamic refresh rate kwamba inaenda 120 na inashuka. No, you have two choices ambapo unaweza ukaenda kwenye settings, then kwenye display ukaingia kwenye motion smoothness ukachagua either a 120 Hz refresh rate au a 60 Hz refresh rate. Lakini uwepo wa 60 Hz refresh rate kwenye hii simu inaisaidia movement ya hii simu kuwa very very smooth. Manake kwa upande wa gaming, watu wa gaming ndio mtazidi kuenjoy sana kwa sababu mnapata a very smooth movement kwenye display yako. Lakini at the same time kuweza ability ya kuwa na 120 Hz refresh rate, lazima mteja ugundue kwamba this also inaweza ikasaidia kuinyonya sana betri yako, kwa sababu this refresh rate yake sio dynamic. As a result, ikiwa refresh rate iko juu, manake itakuwa inatumia battery power kubwa. As a result, simu yako haitakuwa inakaa na chaji, haitakuwa inakaa na chaji sana kama compared ukiwa unatumia 60 Hz refresh rate. Lakini uwezo wa kuweka pia 120 Hz refresh rate kwenye hii simu ni amazing sana. Inapunguza limitation zote ambazo watu walikuwa wanapata kwenye Samsung Galaxy A series. Lakini the good thing that I love about this display, inaweza ikaenda mpaka kwenye maximum brightness ya 1000 nits. Kwa mfano uko katika mahali ambapo uko katika nje like hapa, una uwezo wa kuongezea maximum brightness vizuri kabisa na ukaona vizuri compared na simu nyingi ambazo still bado mpaka sasa hivi hazijafikisha 1000 nits. So it's a very amazing, very good display, very good refresh rate. I love about this one. So coming to the good thing ambacho watu wengi walikuwa wanangojea, the processor ya hii simu. So Samsung Galaxy A25 5G inakuja na processor ya Exynos 1280 ambayo ni processor ambayo imetengenezwa na Samsung wenyewe. So this processor for truth is very amazing kwa sababu huwezi amini hii ni processor ni kubwa kushinda processor ambayo ipo katika Google Pixel 5a 5G. So what are the expectations? Maanake ina uwezo wa kuplay games ambazo kama let's say Call of Duty vizuri katika medium graphics na katika high refresh rate bila shida yoyote. So you enjoy a very good gaming kwenye hii simu kwa sababu processor yake kidogo ni kubwa compared na zamani. Lakini this is also an octa-core processor, ni processor ambayo yenye 8 cores na ina uwezo wa kufika mpaka CPU speed ya 2.4 GHz. So you get a very enjoyment kubwa ukiwa unatumia this processor. And the thing is, the phones come with an Android OS ya 14. So on unboxing ya hii simu ukiangalia ndani unakutana na Android 14, ambayo the good thing that I love about this phone ni kwamba inakupa mpaka 4 years of Android OS updates pamoja na 4 years of security updates. So mtu ambaye atainunua hii simu mwaka 2024, manake ana uwezo wa kupata update ya Android mwaka 2025, 2026 na mwaka 2027. Still hii simu inakuwa latest katika Android OS updates, and that's a very amazing about this phone. So tukija kuelezea the good thing ambacho people were expecting from the Samsung Galaxy A25 5G. So hii simu inakuja na kamera tatu kwa nyuma, ambapo kamera ya juu ni 50 megapixel wide camera, kamera inayofuata ni 8 megapixel ultra wide na kamera inayofuata kwa chini ni 2 megapixel macro. So hizi kamera zinakusaidia wewe kupiga picha nzuri kama hizi. Kamera ya mbele inakuja ni 12 mega, ni 13 megapixel front camera ambayo pia ina uwezo wa kusaidia kuchukua picha nzuri na uwezo wa kukurekodia video mpaka 1080p at 30 frames per second. So the fingerprint sensor kwenye hii simu, as nilivyoelezea mwanzo, ni side mounted, unaipata kwenye ile power button. So when you set up ni the same, nenda kwenye setting, nenda kwenye biometric settings, uta set up your fingerprint, and I can say this for sure, the fingerprint ya hii simu ni very very fast kwa sababu ni side mounted, yani sio kama zile optic fingerprint sensor. Kwa hiyo it's very fast na kuifungua na kuitumia is very amazing. Lakini tuje na the thing ambacho all the people pia were expecting, the battery. So which is normal kwa Samsung Galaxy A series yoyote, zinakuja na 5000 milliamperes of battery. Manake nini? Inakuja na very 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 large battery. So katika matumizi ya hii simu ukiwa unaitumia without kuwasha data unaweza ukaenda mpaka 25 hours, manake ni siku nzima unaitumia hiyo. Lakini ukiwa unaitumia huko na umewasha data unaweza ukaenda hadi 12 hours au 13 hours bila shida yoyote. On gaming unaweza ukaenda mpaka 8 hours ukiwa unaitumia consistent on gaming. Manake kwa nini unaenda masaa madogo? Ni kwa sababu pia itakulazimu uweke 120 Hz refresh rate ambayo at the same time inakuwa inanyonya betri sana compared na ikiwa ni 60 Hz refresh rate. So this is the my review of the Samsung Galaxy A25 5G. Sijui wewe mteja au mtu ambaye unaangalia hii simu una maoni gani kutoka kwenye hii simu na kitu gani ulikuwa unataka ujue zaidi kutoka kwenye Samsung Galaxy A25 5G. Na kama kuna simu yoyote ambayo ulikuwa unahitaji unielezee, please usisahau kucomment hapo chini. Mimi nitachukua muda wangu na kuweza kuelezea hii simu vizuri. Don't forget to like this video pamoja na kushare it to your friend. At the same time, don't forget to subscribe our account uweze kupata video kali zenye lugha ya Kiswahili zinazoelezea simu unayoitumia wewe kila siku. Karibuni sana.